Haleluya. Namtukuza Mungu sana sana kwa ajili ya neema kubwa inayoendelea katikati yetu katika ibada ambazo tunaendelea nazo. Nasikia kumtukuza Mungu sana sana sana. Basi nataka niseme mada moja inayosema kwamba kutenda wema ni kwa faida yako na kutenda mabaya ni kwa hasara yako. Nianze kwa mfano mmoja ambao tumeambiwa na kiongozi wetu katika ili fundisho la kutenda wema. Akasema kwamba alikuwepo mama mmoja, yeye alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya, yani kila anayemuona, yani hakuna mtu anayemfurahia. Basi akawepo kichaa mmoja akawa anapita anaimba kawimbo, ukitenda mema kwa faida yako, ukitenda mabaya kwa hasara yako, ukitenda mema kwa faida yako, ukitenda mabaya kwa hasara yako. Basi yule akawa ametengeneza kawimbo, yule kichaa anaendelea kuimba, anaimba, anaimba. Sasa yule mama kutokana na vile roho yake ilikuwa mbaya sana, akakereka kiasi ambacho akawa anaona huyu kichaa anamdhalilisha, anamshusha. Kwa, yani moyo wako ukawa unachoma kama kawaida moyo wa mwanadamu na asili ya Mungu. Jifyatue, jigaragaza, sema mimi simjui Mungu si, lakini ukweli lazima moyo ukwambie kwamba hapana, mtu wa Mungu, kwa hiki natakiwa kugeuka tu kujua kwamba uelekee njia gani, uelekee uelekeo gani. Basi yule mwanamke akaendelea na ile roho yake mbaya, ameendelea na ile roho yake mbaya, ndo akaja siku moja akamwita yule kichaa akisema, wewe tenda wema. Akisema abe, akaja akamkabidhi mandazi, kumbe yale mandazi ametia sumu. Yule akasema asante mama, akaondoka, anaendelea kuimba huku, tena mabaya kwa faida yako, tena hasara, ukitenda mema kwa faida yako, tena mabaya kwa hasara yako, tena mabaya kwa hasara yako, tena mema kwa faida yako. Basi anafika njiani akutana na watoto wa yule mama, wametoka nyumbani wanakuja kwa mama yao, wametoka nyumbani wamekuja sasa ofisini kwa mama yao waongee mawili matatu na mama yao. Wamefika tu pale kati kati pale ambapo wamekutana na yule kichaa, waka, ukitenda mema ni kwa faida yako. Akafurahi watoto walivyomfurahia vile walivyomchangamkia, sema wanangu, chukueni mandazi mkali. Watoto wakagawana ile mandazi wakala, na matokeo yake watoto wakapoteza afya, wakawa yani wakaishiwa nguvu. Wamefika nyumbani, wamefika kwa mama yao, wakawa wanashangaa kuna nini. Wakawa wamesema tumekula, tumepewa, hatujala kitu ila tu tumepewa mandazi na yule mama anaimbaga kwamba kutenda mema ni kwa faida yako na mabaya ni kwa hasara yako. Yule mama akazimia kutokana na kujua upumbavu na ujinga aliofanya, akazimia. Kitendo cha kuzimia tu pale pale watoto wakawa wamekufa wote. Watoto wamekufa, anakuja kuzinduka tayari ni maiti zimepangana pale. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kumbe hakuna faida ya kutenda mabaya. Na wewe ndugu yangu unaweza kusema mimi sio kama yule mama, mimi sijawahi kutega kuweka mtu kumwekea sumu, mimi sijawahi kumpiga mtu. Lakini kumbe hata kitendo cha kuishi kwa dhambi unaikosesha nafsi yako mwenyewe. Ukifanya mabaya ni kwa faida, ni kwa hasara yako, na ukifanya mazuri kwa faida yako. Ukiwa mzinzi ni kwa vile unavyokuta kuna mwingine unakuta anasema mimi huyu kaka ameniumiza, anakuwa na wengi. Nini? Basi mimi kwa kumkomesha mimi natafuta wengine niwe nazini mbele yake aone kabisa kwamba na mimi nimeamua saizi, mimi bado mpya, mimi bado mtoto hapa, mimi bado mjini bwana. Unakuwa unajiumiza wewe mwenyewe kwa sababu unakuta unaitwa mama huruma ni wewe, unaitwa mama chawote ni wewe, unaitwa maji mara moja kama nagembea ni wewe. Kwa cha kufanya tu nikwambie kwamba kuishi kwa wema inawezekana. Mimi mwenyewe nimeamua kuishi kwa wema. Cha kwanza kabisa ni wema ambao nimeamua kuanzia kwenye mwili wangu. Hakuna mtu anaweza kunichezea, hakuna mtu anaweza kunitania tania. Zaidi nazidi kutafuta kwamba nilikuwa siamini kwamba naweza nikapita. Yani nilikuwa kwanza tulikuwa tunaona kama ni mkosi, usitongozwe mwezi mzima, usipige simulizi. Oya, wewe sister, wewe dada, wewe, oya nite yule dada. Kwa tunaona ni mkosi, yani ni bahati mbaya, lakini sasa unakuja kuona kwamba wokovu umezidi kuingia kiwango ambacho unakuwa unasema Mungu nakushukuru sana kwamba kumbe tuliona. Ndio maana kuna clip nilitoa nikasema kutongozwa ni kudhalilishwa, ni vile ambavyo wokovu unakuwa unazidi kupandisha thamani na kupandisha na kupeleka juu. Unayemtukana mtu, unayemsengenya mtu, ukiwa unamsema mtu kama hayupo, ukimsema unakuta umemsingizia, baadaye akija unakuta umeumia moyo, wewe unakosa amani mwenyewe. Sasa mabaya ni kwa faida, ni kwa hasara yako, na mema ni kwa faida yako. Mimi nimeamua kuwa mwema. Ukimsema mtu vibaya au akikukwaza mtu, unakuta unatembea wewe unajigonga, unakwazika, chakula hakishuki, usingizi haunogi. Yeye amekukwaza lakini hana shida, yani yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo jua kabisa tu kwamba mabaya ni kwa hasara yako na mazuri ni kwa faida yako. Mimi nimeamua kutenda mema. Wewe je? Mimi nimechagua fungu hilo. Amen.